Nakutaka Shuna na kuwaza, japo nipo Mwanza.
Mambo, my name is Sahil, naitwa Sahil na niko kwenye group ya ARK ambayo ni Act of Random Kindness, ambayo tunahusika mimi, besti wangu ambaye ni mzee na mdogo wangu ambaye ni Sabi ambaye ametoka kuongea sasa hivi, ambaye ni producer ambaye wa beat ya Shuna. Na mimi mwenye hiyo beat ya Shuna nimeimba chorus, lakini pia tumepitia changamoto nyingi sana mpaka tunatoa mziki huu. Tumekutana na watu wengi ambao tumesumbuana nao sana mwanzo, mpaka mimi sababu hiyo nyimbo mpaka imetoka, mpaka kutengeneza beat producer mzee aliandika mistari ya nyimbo, na kila mara alikuwa anaimba anaimba, akasema kwa nini nisimtafute msanii aimbe hiyo nyimbo? Nikasema mzee, kwa nini unataka kutafuta msanii aimbe hii nyimbo wakati wewe unaweza kuimba? Baada ya hapo tukakaa wote pamoja kifamilia, tukatoa hizi idea, tukaimba, tukatafuta studio kwa kupitia connections za watu. Tumeenda studio, tumerekodi, tumefika studio, hatukujua kwamba tunaweza tukaweka mtu ambaye anaweza akachana kwenye nyimbo hii. Mpaka producer akatushauri, bwana mtafuteni Dulayo, mimi nitawaletea Dulayo hapa. Dulayo imekuja, tukaimba hii nyimbo. Mimi nikapata part ya chorus ambayo ni Shuna. Shuna inamhusu msichana mrembo ambaye ananichanganya kusema kweli. Mpango mingi sana kuendelea kwenye, tuko serious sana kwenye kuingia kwenye muziki kwa sababu tunataka kusaidia watoto hawa, na pia kila mtu ana mapungufu. Sisi pia tuna mapungufu, tunahitaji vifaa, tunahitaji sponsors, tunahitaji support ya watu. Tunaomba tu wote tushirikiane, tufanye hii kazi, tuweze kusaidia watu. Role model ni best wangu mzee ambaye ni mzee wangu, kwa sababu unapata support nyingi sana kutoka kwake, sababu sio rahisi kupata mtu mzee ambaye atakusupport kwenye muziki. Unaona? Na nyumbani baba ni wa pili. Mwanzo ni best, mwanzo ni rafiki yetu. Alafu ndo anakuwa ndo baba. Unaona, so wengi wanakuwa wamekuwa lucky kupata mzee kama wetu. Pana mama haimbi, lakini mama anatusupport sana pia. Sababu hata mama nyumbani, mama yeye ni wa pili, kwanza yeye ni rafiki yetu.